Maalim Sobo. Leo napenda tuzungumzie accident on board ship, ajali tukiwa melini. Tukiwa melini, ajali ni nyingi sana ambazo mabaharia tunazielewa, lakini moja katika ajali hizo ni moto. Moto unaogofya sana unapotokea melini. Wanaongeaje katika lugha yao ya Kiingereza? Of all the emergencies of body, fire is the most horrible. Sababu moto ukitokea ukiwa baharini, hatuna msaada mwingine, aidha meli itazama au bidhaa za watu zitapotea. Kwa maana meli inateketea kabisa, neno lake ni kuteketea. Kwa hiyo tunapokaa melini tunazingatia sana moto. Kwa hiyo tunajifundisha moto, na leo tunataka tuangalie moto kiundani na kitaalamu. Moto unapotokea sio kitu, moto sio kitu ambacho unaweza ukakionyesha iki hapa. Moto ni reaction, ni reaction kati ya mafuta na hewa. Zikichanganyika mafuta na hewa, ikitokea kuna joto, basi moto utawaka. Kwa juhudi na taratibu zote tunazozifanya ni kufanya moto usije ukawaka, kwa sababu unapowaka moto ndipo unapoleta madhara. Lakini moto utakapokuwa unakutana na hewa, moto utawaka. Kwa hiyo kitaalamu nasema nguzo za moto ziko tatu. Panatakiwa pawe na mafuta, panatakiwa pawe na hewa, panatakiwa pawe na joto. Kwa maana hapo kitaalamu tunaongelea fire triangle. Fire triangle iko pale, lakini moto haujawaka kwa sababu hewa ipo kila mahali, mafuta yapo melini ndio yanayotumika na joto lipo. Mara nyingi sana tu moto mkubwa ambao unaleta madhara melini unatokea engine room, kwa sababu engine room kuna mashine hizo zinawaka zinatoa joto, kuna mafuta ndio inatumia injini, kuna hewa ipo tu kwa sababu watu wanaishi pale, ila moto hauwaki. Kwa nini hauwaki? Tuna udhibiti. Kitaalamu anasemaje? Mmoja katika nguzo hizi tatu, fire triangle, ukitoa kitu kimoja moto hautawaka. Lakini sana sana hasa tunaudhibiti moto kwa kuangalia mguu mmoja wa triangle ambao unaitwa heat. Joto likiwa kubwa litayeyusha mafuta yaje kuwa mvuke. Mvuke ni vapor ambayo sasa ita react na oksijeni, ndipo moto wake. Kwa hiyo tukidhibiti joto, moto hauwezi kuwaka. Na hizo ndio juhudi kubwa tunazozifanya, tunazuia moto usiwake, kwa sababu utakapowaka moto ina maana tayari accident imeshajitokeza na inabidi sasa tufanye kazi ya ziada kuuzima. Kwa hiyo ni bora kuelewa moto wenyewe na kuuzuia usiwake ili tuweze kuokoa madhara. Wanaongeaje kwa Kiingereza? Prevention is better than cure. Kwa hiyo moto hatutaki uwake. Sisi juhudi yetu ni kuzuia moto usiwake. Tunapoletewa mafuta ndani ya meli, wanaoleta wanatuambia sisi haya mafuta yatatengeneza flash. Flash manake yakipata joto yata evaporate, yatatengeneza vapor ambayo ikikutana na oxygen itawaka moto. Kwa hiyo inaitwa flash point. Kwa hiyo joto, flash point ni joto, temperature fulani ambapo mafuta yale yatakuwa yameshatengeneza mvuke. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutengeneza mazingira yale mafuta yasije yakafika hiyo flash point. Kwa hiyo tunatunza chini ya flash point. Tukishafanya hivyo, aidha kuna vitu sasa tutavitumia. Ni accident. Accident hatuwezi kuizuia sana accident, kwa sababu accident is God made, it ought to happen. Lazima accident itatokea tu, pamoja na juhudi zote hizi. Itapokuwa imetokea, basi tutajua namna ya kupambana nayo. Lakini unapowaka moto sasa, ni kwamba temperature ishakuwa kubwa na moto unawaka.
Reaction. Fuel inakutana na oksijeni kama kwa mtindo kama huu hapa, sema fuel carbon, carbon plus oxygen, hii inatoka kwenye hewa. Hii hapa itazalisha kitu kinaitwa carbon dioxide. Hii ni gesi, lakini kutakuwa na heat, kutakuwa na heat. Ndio maana moto unapowaka joto inaongezeka, kwa sababu hii reaction inatokea, hii reaction. Sasa hii heat kazi yake ni kuchemsha mafuta yaje kuwa kwenye mvuke, kwa maana moto utaendelea kuwaka kadiri unavyoendelea kuwaka, kwa hiyo unakuwa mkubwa, aidha umetushinda sasa, umeshaleta madhara kama nyumba imeungua, kama meli imeshalipuka na vitu vingine vitaendelea baadaye. Kwa hiyo sisi tunafanya nini sasa? Tunaenda kuweka vitu vya ku prevent, prevention maana kuzuia. Tunaenda kufanya prevention, method of preventing, maana kuzuia moto usiwake. Melini pale kuna vitu vinaitwa alarm, fire alarm. Alarm italia wakati kuna joto limeongezeka, kwa maana joto inaongezeka sasa, itatupa sisi taarifa kusema joto inaongezeka, itafikia flash point ya mafuta, kwa hiyo itaweza kuleta tabu. Lakini kuna detectors, kuna smoke detector na kuna fire detector. Smoke detector maana yake nini? Ni kwamba itakapotokea kwamba moto unaanza, hautaanza tu mara moja, utaanza kufuka moshi. Na wao walisema penye moshi, panapofuka moshi ujue moto utafuata. Kwa hiyo kile kidetector kina detect na alarm itaimba haraka kabla moto hujawaka, ili sisi tukiwa melini tuchukue hatua ambayo tunajua namna ya kuzuia ule moto. Lakini pia kuna namna, kuna marapurapu tunatumia engine room au deki, yale yana mafuta yale yanatakiwa yawekwe mahali maalum. Kuna mahali panawekwa kwenye dustbin au popote tu, yasije yakarundikana mengi, kwa sababu unaweza ikasababisha moto. Pia kuna namna meli yenyewe ilivyotengenezwa, kama itakuwa moto umeshawaka, labda umeanza kwenye chumba kimoja, juhudi ya mabaharia ni kwamba ule moto usio ukasambaa. Ukisambaa utaleta madhara. Kwa hiyo unakuwa umekuwa contained mahali pamoja tu, kwa maana ile meli imewekwa katikati, kuna bati huku na bati huku, katikati pale pamewekwa kama sponji hivi, manyafunyafu fulani yale yanafanya joto lisipite na moto usio. Kwa hiyo kama umeenea utakuwa umebaki hapo hapo kwenye chumba, hiyo inakuwa rahisi sisi kuja kuuzima. Kwa hiyo prevention ya moto melini imeanzia tangu meli inapotengenezwa, lakini inapokuja kwenye tukio baharini kuna alamu zimewekwa, na kama moto umeanza, moto hautalipuka tu mara moja vup, unaanza kidogo kidogo, inaitwa stage ya propagation. Pale pana kitu inaitwa sprinkler, vile vikipata joto kidogo vinaanza vyenyewe automatic kabisa, vinaanza kutoa maji au mvuke, vyovyote vitakavyotengenezwa kwa ajili ya kufanya ule moto usije ukaenea. Wanaitwa suppression system wameweka pale. Lakini tunapofanya tunatafiti moto una vitu gani vinasababisha. Kwa maana tumejua kuna joto, kuna mafuta, kuna je, ndani ya engine room au melini vitu hivi hapa vipo wapi, tuvipate kuvifuatilia na kuweza kucontrol moto. Moto ni adui, moto ni adui. Kwa maana hiyo, unapomjua adui yako basi ni rahisi kumkwepa au kumdhibiti. Kwa hiyo tunaenda kufanya utafiti, wanasema risk assessment, tunaenda kuainisha wapi hiti ile ambayo inaweza ikatokea, wapi mafuta yanaweza yakamwagika, wapi, zote hizo zitasababisha. Umeme mara nyingi unaleta short na short zinasababisha joto, joto linaenda kufanya linaweza kusababisha mafuta yatengeneze mvuke. Kwa maana hiyo tunaweza ku control ignition. Tukishafanya hivyo moto hautatokea. Lakini sababu kubwa ya moto melini ni nini? Aidha umeme itashoti, mafuta kwenye injini mara nyingi sana yanamwagika mwagika kidogo kidogo. Sasa yakimwagikia kwenye mashine ambazo zinapata joto, kwa mfano exhaust manifold, yale mafuta yata evaporate, alafu moto utawaka. Lakini marapurapu, wanasema housekeeping, marapurapu yametengenezwa, yamesafishiwa mafuta, yamepangushiwa mafuta, yanarundikwa, kwa maana hiyo moto unaweza ukawaka. Lakini moto mara nyingine unatokea hata kwenye cargo hold, kwenye meli za mizigo. Kwenye cargo hold kuna moto unaitwa spontaneous fire. Ule moto unawaka tu bila kukiberiti wala bila kuchoma kitu chochote. Ule pale kuna material fulani zinatoa joto zenyewe zikirundikana. Kwa maana hiyo kule kunaweza kukatokea moto vile vile. Lakini pia moto unaweza ukatokea mashine tunazozitengeneza. Wakati mwingine zimekosa lube oil, zinakwenda kufanya overheating. Overheat temperature inaongezeka na moto unaweza ukawaka. Sasa ili kudhibiti tunaenda kufanyaje ili moto usije ukawaka? Sababu ndo hizo. Basi tunapofanya kazi zetu melini tunafanya good maintenance. Ni kwamba kama moto utakuwa unaanzishwa kwa sababu mashine zinapata moto, zina overheat, kufanya maintenance hiyo itakuwa haitatokea. Lakini tunapokuwa kwenye hold, cargo hold, basi kila wakati tunaenda kufanya doria, routine investigation, tunakuangalia moto huu haujatokea au moshi vipi, kila wakati mpaka tunafika tunapakua ule mzigo. Kwa namna ile moto tuna udhibiti. Lakini kuna kitu kinaitwa fire doors melini. Fire doors ni kwamba ule moto usije ukapata hewa kuingia unapoanza kuwaka, kwa maana milango yote ile inafungwa ile, na katikati yake kuna hiyo mnyafunyafu. Lakini tunafanya nini? Kuna kitu kinafanya drill, fire drill. Kama moto utawaka, umeshawaka, je, sisi mabaharia tunafanyaje? Kwa tumetengeneza namna fulani ya kupambana nao, fire drill. Tunafanya fire drill kwa maana tunajitayarisha, itakapokuwa imetokea basi sisi tutakuwa tayari kupigana nao na tunaweza tukaushinda. Hatutaki kushindwa kwa sababu moto ni adui. Alafu tunaenda kufanya nini? Tunaenda kutengeneza material fire resistance ambayo moto ukianza haiwezi kuungua. Sio kama nyumbani huku moto ukianza kwenye makuti, makuti yanaungua, nyumba imeteketea. Tukikaa melini moto haupo na shughuli zetu zinaendelea, lakini tunajua siku moja moto utatokea. Kwa maana hiyo itakapotokea moto tunafanya nini? Tunaita fire response. Kuna emergency alarms, ndio hiyo ishara kwamba moto umewaka. Kengele itagongwa, aidha inajigonga yenyewe au inagonga tu mtu anaigonga, lakini ina sauti ya moja kwa moja endelevu, sauti endelevu. Sauti kwenye meli, aidha kutakuwa na kengele au kutakuwa na mabunda, yani ile honi za meli, lakini itakuwa continuous. Kama kwa mfano ingekuwa kengele, ingekuwa na ile ya hivyo bila kusimama, basi unajua huo ni moto umeanza. Na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tunaambiwa hivi, kama moto umeonekana sasa, kengele imegonga, emergency alarm, sisi wote ndani ya meli tunatakiwa tutoke kwenye vyumba vyetu vya kulala, sehemu zetu za kazi, tunakimbilia sehemu inaitwa master station. Master station ni upande mmoja wa deki tu pale, wenyewe wakubwa wa meli, chief engineer, kapteni au uongozi wa meli utaamua hapa ndio mahali pa kukutana moto unapotokea. Kwa nchi kavu wanaita assembly point, fire assembly point. Melini wanaita master station. Kwa hiyo kengele itakapotokea inagonga, Watu wote tutakimbilia muster station, ni lazima tukimbie, you must run for your life. Na utakapotoka usiseme do, nimesahau kitu changu, ngoja nikachukue. Usirudi tena, usirudi ndani ya meli. Ikishagonga, ukishatoka, chukua life jacket lako uende muster station, kwa sababu huwezi kujua, pengine moto utakuwa umewashinda, mtaishia ku abandon ship. Tunaenda pale muster station kwenda kufanya nini? Kwanza tunaenda kuhesabiana, kwa sababu tupo kazini, watu wengine wako engine room, wengine wako sehemu nyingine, pengine moto umewazidi. Kwa hiyo tunaenda kuhesabiana pale count head, wote tukiwa salama, tuko salama, tunaenda ku resume duty. Utakapokuwa unajiunga ndani ya meli, kuna kitu kinaitwa master list. Master list inakuonyesha wewe majukumu yako wakati accident itakapotokea melini. Kwa sisi tunaongelea mambo ya fire. Kama moto utatokea fire accident, wewe unatakiwa uchukue kitu gani ili kwenda kupambana na moto? Wengine watawasha mashine fire pump, wengine watachukua hosi, wengine wanachukua fire extinguisher. Kwa maana hiyo tunaenda kuhesabiana. Tukishakuwa wote salama, sasa tunaenda ku resume duty ambayo tumeshaonyeshwa siku ya kwanza tunapoingia melini. Resume duty kufuatana na master list. Tukishakuwa hivyo sasa tunaenda kutengeneza fire party, kwa sababu ndio sisi tuko pale, hatuna zima moto wala hakuna king'ora kusema tolitoli inakuja, ni sisi wenyewe tunaenda kutengeneza fire party. Wanasema hivi kwa Kiingereza, anayeshindwa akakimbia vita sio kaiacha, anarudi tena kupigana upya. He who leaves a fight and runs away, he runs away to fight another day. Sisi tunaenda muster station, muster station tumeshindwa, tunaenda kujipanga, tunaanza fire party. Baada ya hapo tunarudi tena kwenda kuangalia moto uko kiasi gani. Mara nyingi sana moto unakuwa engine room, kwa maana tunaenda tena engine room kwenda kupigana moto. Aidha moto tutaweza tukaushinda, au kama tunaona moto umetushinda sasa, moto umeshakuwa mkubwa, basi hatuna budi tunarudi tena muster station. Wakubwa wa meli ndio uongozi, kapteni na chief officer na chief engineer unaweza kuamua sasa tumeshindwa, tunaitelekeza meli, abandon ship, ili tupate salama. Wanasema maisha ni bora kuliko vitu. Meli itaenda kununuliwa ingine, itapatikana. Vitu vilivyokuwa navyo mle vikipotea vitapata, lakini maisha yetu hatuwezi kuyarudisha, kwa maana tukishindwa tuna abandon meli, tunaondoka zetu. Lakini kitu ambacho tunasema ni safety, safety culture. Mabaharia wanakaa ndani ya meli, wanajua kwamba mazingira yao ni hatarishi, lakini wana kitu kinaitwa safety culture. Sasa safety aspect za moto, juhudi kubwa tunayoifanya ni kuhakikisha kwamba mafuta hayaji karibu karibu na chanzo cha moto. Mafuta yasiwe karibu karibu na chanzo cha moto, kwa sababu mafuta yatapata joto, yatakuja kwenye flash point, afu yatatengeneza mvuke ambao utasababisha moto utakapokuwa ina react na oxygen. Kwa hiyo safety aspect, itakapotokea moto, kwanza unatakiwa uwe calm, usipanic. Kama unaendesha mashine, basi mashine zako zizime na usirudi tena melini ukisema nimesahau dola zangu, nimesahau dhahabu zangu, usirudi tena. Lakini utakiwa uchukue njia ya mikato. Kuna njia ya mikato, emergency exit. Usije ukachukua lifti, kwa sababu meli zingine ni kubwa zina lifti. Usipite kwenye lifti wala usije ukazunguka. Wewe nenda moja kwa moja muster station hiyo. Ukifanya hivyo unaangalia upande wa usalama, ndio safety aspects. Lakini tunafanyaje response? Kitaalamu tunasema fire. Utakaposikia moto, mara nyingi moto tunauona engine room. Tumesema engine room lazima wa inform bridge.
Kwa sababu bridge wao ndio watawala wakuu wa meli. Wa inform bridge kwamba kuna moto, lakini wakati huo sisi tuna udhibiti. Tuna udhibiti kwa kutumia fire extinguisher. Fire extinguisher imeenea engine room, imeenea kila mahali melini, na sisi tumefundishwa namna ya kupiga na moto. Kwa hiyo tunatumia ile kama huduma ya kwanza. Kama ukitushinda, basi tutatoka engine room, tunaenda zetu master station, tunakujipanga sasa, tunakuja kuzima moto kwa nguvu kubwa zaidi. Kwa maana hiyo, kama ule moto utakuwa mdogo, basi juhudi yetu ya kutumia fire extinguisher utazima, lakini kama utatushinda, basi inabidi tutoke engine room, evacuate the engine room, tunaenda master station kwenda kujipanga tena ili tuje kuzima moto. Sehemu ambayo moto unakuwepo sana sana, kuna maboiler, meli zingine zina boiler. Kwenye boiler, boiler ni ufundi mwingine kabisa kabisa, wewe unatumia moto, lakini wanao operate boiler na wao wana mbinu za kucontrol moto. Kwa ujumla, tunafanya drill kila siku, kila wiki, kila mwezi, fire drill, ili tupate kuzoea. Kama utatokea moto umetokea, basi sisi tutakuwa imara. Maana drill ya fire tunaifanya mara kwa mara kwa sababu tupate kuzoea moto, tusiogope, tuweze kuzoea vitu vyenyewe vya kufanya kazi, sababu kuwasha, kuitumia fire extinguisher nayo ni ufundi ambao unatakiwa ujue. Maana ufundi unapofanya mara kwa mara, basi unazoea, itakapokuwa umetaka kuutumia wewe haikupi tabu. Lakini tukifanya drill vile vile, vyombo vyenyewe vya kufanya kuzima moto vitakuwa viko imara. Usije ukakaa unasema moto hautokei, kwa maana chombo chako sasa kimekaa, siku itakapotokea moto kitu kimepata kutu, kitu kimesizi, kitu, kwa hiyo imekuwa matatizo. Kwa hiyo drill tunafanya mara kwa mara kuzoea vyombo vyetu vile pale vina tunasema service, vipate kufanya service, vikae imara tayari kwa moto. Lakini tunafanya drill vile vile kwa sababu tuweze kuainisha location fire extinguisher iko wapi, hose iko wapi, kwa sababu itakapotokea moto akili inaanza kuzubaa, akili inaanza kuingia uoga, akili inaanza kutetemeka, unaweza ukasahau umeweka wapi, lakini kwa sababu umeiona kila siku kwenye drill unaweza ukaigundua mara moja. Moto unapotokea unatakiwa haraka haraka, prompt, kwa sababu moto ni ndani ya dakika 5 propagation. Kama utashindwa kuuzuia ndani ya dakika 5, huo moto utaanza kuleta madhara. Kwa maana hiyo sasa, moto ukitokea tunatakiwa tuwe sharp, act promptly kuzuia ili usije ukaenea. Ukianza kuenea ndipo madhara yatakuwa makubwa. Mpaka hapo nimejaribu kuainisha moto unaanzia wapi, lakini moto unasababishwa na kitu gani, namna gani ya kudhibiti moto, na utakapotokea namna gani ya kuzima moto. Always think safety, safety first. Moto ni hatari kuliko vitu vyote melini. Mpaka hapo tumefika mwisho. Siku nyingine tutaangalia kitu kingine. Jina langu Chief Engineer Maalim Sobo.